Hakuna sonjua na muda wageni wawili watatu. Mimi Hamduni Mohamed Salum, na kazi zangu sana ndo mambo ya kilimo, na nimejiimarisha upandaji wa miti na mambo mengine, mazao ya kawaida. Lakini sisemi mengi kwa sababu nishaikuwa tekea mpaka kwenye vyombo vya habari, niko hatarini.
Kufuatia wananchi wa Ubago kupigwa na wanajeshi katika maeneo ambayo wanayatumia kwa shughuli za kilimo na uchimbaji wa mawe pamoja na makazi ya watu, ukweli umepatikana kutokana kuhusiana na tukio hilo. Mtu mmoja anajulikana kwa jina la Hamduni ambaye anamiliki baadhi ya mashamba katika maeneo ya Ubago ambapo kuna vuta nikuvute ya mgogoro wa ardhi, anashikiliwa na jeshi la polisi kwa kusababisha watu kupigwa na wanajeshi kutokana na kuwatuma vijana kukata mipira ya Vespa za wanajeshi hao, wanajeshi ambao walikuwa wanakagua maeneo yanayolalamikiwa. Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama mkoa wa Kusini Unguja ambaye ni mkuu wa mkoa wa Kusini Rashid Hadid Rashid anaelezea kuhusiana na tukio hilo.
Kuna baadhi ya vijana ambao ni washabiki kidogo hawakuweza kuwa wavumilivu, na tulisema kwamba wawe wavumilivu, lakini hawakuweza kuwa wavumilivu mpaka juzi jana nikasikia taarifa kwamba kuna vijana wanapigwa pale. Sikujua tatizo ni nini. Nikamwambia mkuu wa wilaya alifuatilie ili tujue nani anayepigwa huyo vijana. Lakini mheshimiwa mkuu wa wilaya kafuatilia na akanambia hakuona kwamba vijana wanapigwa. Na mimi nikafuatilia nikauliza kuna kijana yote anayepigwa, nikaambiwa hakuna kijana anayepigwa. Isipokuwa sasa kuna malalamiko ambayo yamepelekwa polisi kwamba kuna kijana anaitwa Hamduni yupo pale. Huyu kijana alikwenda katika maeneo akakuta vyombo hivi vya moto vya askari jeshi, nasikia akachukua mapanga akavichana mipira, na baada ya kuvichana mipira ikawa sasa kuna tatizo. Waliporudi wale wanajeshi katika, kwa sababu ni maeneo yao, na ule Hamduni anasema kama maeneo ni ya kwake. Sasa wale jamaa jeshi waliporudi mipira yao Vespa vimekatwa mipira, ikabidi lalamiko hilo walipeleke katika vyombo vya sheria. Kwa hivyo najua kwamba sasa hivi kuna tatizo kwamba limepelekwa katika vituo vya polisi ya Dunga ili kujua hili tatizo likoje na kujua nani aliyefanya kitendo hicho. Kwa taarifa nilionayo kwamba huyu Hamduni watu wa wenzetu wa polisi wanaendelea kumshikilia ili kujua tatizo limeanza wapi.
Aidha, Hadidi amewataka wananchi hao kuwa na subra kutokana na kadhia hiyo pamoja na kutoa wito kwa wananchi wa Ubago.
Lakini na mimi kama mkuu wa mkoa jana nimekwenda na Jumatano nimewaambia wananchi wa pale kwamba tutafanya mkutano wa hadhara kubwa. Nawaambia wananchi kwamba wawe watulivu, wawe watulivu, haifai kwa sababu jeshi hili ni jeshi letu, na mimi ni pamoja na wananchi kwamba waweze kutulia. Ni jukumu langu kuwatetea wananchi wetu. Nawaambia wananchi wa Ubago watulie ili tuendeleze shughuli zetu kwa ufanisi mkubwa, na jeshi letu tuwe nalo, tushirikiane katika suala zima la ulinzi na mashirikiano mengine katika maeneo hayo ambayo wanasema kama yamevamiwa.
Akizungumzia kuhusiana na mgogoro ambao unaleta tofauti kati ya wananchi na wanajeshi, mkuu wa mkoa ameitisha mkutano ili kusikiliza changamoto zinazowapata wananchi hao.
Au sijaona kwamba kuna mtu kapigwa. Hilo ni ile rumors ninazosikia kwa baadhi ya watu wanasema kwamba kuna wananchi wamepigwa. Sasa na mimi vile vile nimekwenda pale sehemu Ubago, nimewataka wananchi wawe watulivu, na kesho Jumatano saa 10 nitakwenda kuzungumza na wananchi, nitafanya mkutano wa hadhara ili kujua tatizo liko wapi. Lakini tayari mheshimiwa mkuu wa wilaya ameshakwenda na ameshazungumza, amewakuta vijana, wamekwenda vijana kama 11 katika ofisi yake, na akawataka vile vile wawe watulivu.
Pia mkuu wa mkoa amewakemea wale wote ambao wanasababisha uvunjifu wa amani kwa kutoa kauli ambazo zitasababisha vurugu na kuwakemea askari ambao wanavunja sheria na hatua kali zitachukuliwa kwa askari atakayethibitika amevunja sheria.
La kusema kwamba tukiona jeshi, tukiona polisi tunachukia, ile ni mtu ambaye pengine haoni umuhimu wa amani, haoni umuhimu wa usalama wake. Kwa sababu mwanajeshi anapokuwa kote ni mtu ambaye anakulinda, na jeshi letu ni jeshi la wananchi, na polisi ni mtu yote wakati wote anakulinda, analinda amani na mali mtu na mali zake. Sasa leo ukisema unamchukia, ukiona kwamba tunaichukia, ukiona jeshi polisi unaichukia, huyo ujue kama huyo mtu si mtu wa kawaida. Lakini mtu ambaye anapenda amani katika nchi yetu, huwezi ukaichukia watu wako wa ulinzi ambao wanakulinda. Na naamini askari wetu hawezi kufanya hivyo vitendo walivyokusudia kwamba hawezi kuvifanya hata siku moja. Na akitokea mmoja tu akiniambia kama askari fulani ndiye aliyefanya hilo, mimi niko tayari nipeleke kwenye kamati ya ulinzi na usalama tumchukulie hatua. Kwa sababu si jambo la busara kuona kwamba askari wetu pengine wanadhalilisha wananchi, kuona kwamba wananchi wanawachukia askari wetu si jambo vizuri. Tunatakiwa wananchi Washirikiane na askari wetu na askari wetu washirikiane na wananchi ili kuilinda nchi hii kwa pamoja. Mimi bado nawaambia wananchi kwamba wawe watulivu, wawe wastahamilivu, wasiwachukie askari wetu, kwa sababu lengo ni kulinda amani. Mtu ukimwona mtu anamchukia askari, anamwogopa askari, ujue huyo anafanya vitendo ambavyo vya kihalifu halifu, si jambo jema kufanya.
Mtazamaji wa Zinjibar TV, unadhani maamuzi ya mkuu wa mkoa ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama yataweza kurejesha mashirikiano kati wanajeshi na raia? Toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau subscribe, kulike, kushare na kucomment. Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.